Karibu katika channel yetu ya ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Upepo mkali uliovuma kwa muda dakika 15 katika kijiji cha Kikungwi wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja umeharibu zaidi ya nyumba 20 na kuwaacha baadhi ya wananchi wakikosa mahali pa kuishi. Ni majira ya saa 6 za mchana. Baadhi ya wananchi wamesimulia wakati walipopatwa na taharuki ya kuvuma upepo na mvua kali. Licha ya upepo huo kuharibu nyumba, pia umeharibu baadhi ya huduma za kijamii kama vile miundombinu ya barabara, nyumba na mimea mashambani.
Nilikuwa natoka ndani nataka kuja nje, naona upepo, mijiti inaanguka, na mimi mara si hatua kubwa ndo bati likanyanyuka lile likaja upande wa pili. Yaani kwanza pumzi zote zimenisha, nikakaa pale pale, kisha baadaye ndo nikatoka nje.
Kutizama ndo kutizama juu, naona hali ya hewa, wingu, pepo juu. Tena ndo naona kutizama na bati zinakuja. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alinijalia kunipa kuchuchumaa, bati zikapita kwa juu yangu. Kuja huku kutizama huku ndo laila lo wanangu, kuja huku ndo bati hazipo, ziko ubavu wa pili. Tena nikatizama watoto, Mungu kajalia wako salama kwa rehema yake mwenyewe Allah. Hali ndo kama hii.
Nilikuwa ndani nimejifungia na mlango, hasa maana ilikuwa ni kuna mvua. Kwa hiyo upepo huu ulivyokuja ulikuwa unavuma kiasi fulani. Sasa nikanajiuliza hichi ni kitu gani? Nafungua mlango, kufungua mlango wangu huo nakuta bati za mwenzangu zinakuja upande huku kwangu.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud akiambatana na mkuu wa wilaya ya Kati wamefika katika kijiji hicho kuwafariji wananchi hao, pia kuwasihi kuwa wavumilivu katika kipindi ambacho serikali inawatafutia sehemu za kujihifadhi.
Kwa hiyo kubwa tulilokuja, tumekuja kuona na kutoa faraja kwa wenzetu. Kwa hiyo faraja yao itatathminiwa na wenzetu, na zaidi tunaangalia waweze kupata mahali pa kuishi, hasa kwa wale waliokuwa wamehamia kwenye hizo nyumba, lakini pia la pili wapate chakula. Hayo ndiyo mambo ya msingi kwa kuanzia. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo na kutathminiwa sasa kuhusiana na namna ya kuwarejesha walipokuwa, hilo tutatazama hali yetu ya kiuwezo.
Tunajua hiki ni kipindi kigumu kwao, na zaidi kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, lakini wawe na subra, serikali ipo pamoja nao, tuko pamoja nao sana na tutaendelea kuwa nao, tuone kwamba wanaendelea kuwa salama wao na mali zao.
Licha ya ujumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kuwasili kijijini hapo, ila bado wapo baadhi ya wananchi wanaiomba serikali kuwasaidia wananchi waliopatwa na mkasa huo.
Tumepata hasara kidogo, lakini salama kwa watoto ndio enda shule saa hizi, kwa hivyo kidogo tumepata nafuu, maana watoto ndo watoto. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo.
Mimi kwanza nawapa wawe na moyo wa subira. Serikali wameiona imefika, na wahakikishe serikali ipo pamoja nao, na hakika watapata faraja kupitia serikali yangu ya mkoa.
Asante.
Upepo huo uliovuma kwa muda dakika 15 katika kijiji hiki umeharibu zaidi ya maeneo manne ya shehia ya Kikungwi ikiwemo nyumba, miundombinu ya huduma za umeme, mazao na miundombinu ya barabara. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.